Hey, baby umependeza.
Au sio?
Hey, hey.
Sawa. Sasa mimi nataka tuingie humo ndani na wazingua, sinunui kitu, sawa? Wewe sija sinunui kitu. Mimi natumia akili yoyote ili mradi tu. Wachanganya watajuaje kana na gari jipya na nguo mpya? Yaani huu mji nataka nisumbue mpaka wanijue mimi nani, sawa?
Baby, sasa ina maana gani? Si tuondoke tu.
Umesikia? Nikikwambia toa hela, jiongeze, sawa?
Haya, sawa, nakuamini.
Umesikia? Nikikwambia toa hela, jiongeze.
Wewe. Sema nakuaminia.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana PM Furniture kwa furniture bora.
Mbona uko peke yako? Wenzako wako wapi? Wameenda kuandamana eh? Watapigwa fimbo huko. Ah, sasa sofa ni nzuri mashara. Hivi mnauza shilingi ngapi?
Hizi hapa, hii seti ni 2,200,000.
2,200,000 tu.
Ndio bosi.
Mpe hela.
Baby, si ungomba hata kupunguzia kidogo.
Hapana, wewe unafikiri tusipowaungisha sisi watanunua wapi? Eba sura yangu ni ngeni kwako eh?
Milioni 2.
Ndio nakuona leo.
Mpe hela, mpe hela.
Milioni 2 ni kubwa.
Na yale kule nayo shilingi ngapi?
Aya, kule 2,700,000.
Kawaida tu bwana hiyo. Watu wanauza. Wewe umeenda huko mijini huko uone hela ilivyo nani?
Bibi, muombe kupunguzia hata kidogo bwana.
Hebu nani? Hapana, lete hiyo nani ngoja. Ah, hizi lete hizo nyingine tena. Shika hivi hesabu hizi. Okay. Yeah. Mpe pesa nyingine. Let's say why if you set up I don't miss my wife after briquette normally Samia mitano tena without your how many letter now?
Ni kikacha tu hivi.
Kacha.
Ya kacha.
Okay, na hebu tadu unipe zingine za nani pale.
Haina shida.
Hivi mbunge wa Shinyanga vijijini unamjua?
Naomba mambo ya siasa.
Au haufahamu?
Hapana.
Kigoma mjini?
Hapana.
Nitakuelekeza sawa?
Haina shida.
Ah, sawa. Mimi nitachukua sofa hizi alafu nitakuelekeza namna gani ufanye.
Haina shida bosi wangu, haina shida. Ni ukifika hapa PM Furniture kila kitu ni
Nimekuelewa. Sijieleze sana, sawa?
Panaitwaje?
Utanikosea alafu nitakwambia maneno ambayo hautalizika, sawa?
PM Furniture. Samahani bosi wangu. Samahani sana. Samahani.
Mke wangu nimependeza sijapendeza?
Nipendeza mume wangu.
Sasa tumesikia. Hivi haya masofa yenu mbona hakuna yenye rangi hii?
Okay. Ukihitaji tunakutengenezea lakini bosi wangu.
Hamna rangi kabisa hii kijani ya nani jeshi eh? Kumbe sijavaa mkanda. Mke wangu, mbona hukunikumbusha nivae mkanda? Kwa nini? Nilisahau bwana kuvaa mkanda. Eba ndugu yangu vipi? Una shida gani wewe? Mimi nakuonyesha angalia mkanda, unaangalia funguo. Hapa si nilikuwa nazungumzia mkanda ndugu yangu, unaangalia funguo ya gari. Una shida gani wewe? Unauza masofa unaangalia funguo za magari za watu.
Mi sio mzoefu wa magari kidogo.
Kwa hapa hakuna unachoelewa hapa.
Sina uzoefu wa magari.
Hakuna unachoelewa kuhusu magari, si ndio? Umezoea vikeli. Maguta, si ndio?
Karibu.
Haya, asante. Pole.
Asante pia. Kwa hiyo vitambaa vyake hivi ni vizuri lakini ya masofa haya.
Sawa. Sawa, nitafutie basi watu wanitolee ile pale nje.
Sawa, haina shida. Haina shida.
Wako wapi vijana? Au ndo wameenda kwenye maandamano umenificha eh?
Hapana, hapana hapo.
Wewe hujaenda. Wewe eh?
Hamna. Si tupo hapa ofisini wote.
Sawa.
Na hisi watakuwa store hapa.
Haya poa. Twende nani wife? Huyu hapa mke.
Afu samani bosi. Masofa yale pale nimeona hapo wenyewe bado haijatimia kama 420,000 hivi.
Ai ile pesa pale.
Yeah.
Anakutumia mke wangu usije. Hivi wewe ndugu yangu. Mimi nivae suti hivi ni wakukudhulumu?
Hamna ndo.
Hatuaminiani. Anakupa mke wangu. Anakupa nani? Anakupa huyu hapa. Nani?
Huyu hapa nipa huyu hapa. Huyu hapa.
Ha?
Mama.
Ah? Mke unaita huyu.
Huyu. Kwa hiyo wewe angekuwa mke wako mtamwita huyu bwana. Mama na tusiongeze ungefurahi wewe. Nimekusamehe bure, sawa? Bosi.
Samahani kama nitakuwa nimekukwaza.
Sawa mteja wangu kanisamehe bosi. Twende huku bwana. Hebu leta twende. Njoo, wife. My wife to be, listen to me. Hi honey, we honey low.
Dakika chache tu natoa hapo bosi wangu.
Haya sawa. Tulia. Tulia nikuonyesha mchezo wewe. Zile hela wanarudisha. Ngoja uone anachowafanyia. Subiri hivyo hivyo. Chozi la mnyonge malipo kwa Mungu Baba.
We.
Wacha waseme sisi ni kazi.
Ah, bosi. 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 Ah, tayari hapa. Tayari.
Sasa unasubiri nini si upakie?
Nipakie wapi bosi?
Asichoelewa nini? Unaiona ile pale? Ile ni Mazda CX-5 mwaka wa juu. Pakia.
Ah, sasa bosi, kwa nafasi ya ile gari na masofa hayataweza kuenea mule.
Mbona tulinunua TV tukaweka humo? TV tulinunua Kariakoo tukaweka humo tukaenda nao mpaka nyumbani.
Na feni.
Wewe usichoshindwa unachoshindwa kuelewa ni nini? Pakia masofa umeambiwa.
Labda umenielewa vibaya. Yaani
Wewe usichoelewa kitu gani? Umeambiwa chukua masofa kapakia kwenye gari.
samanini, ya, kama labda mmenielewa vibaya samanini. Kwa huu ukubwa wa masofa na ile gari hayawezi kutoshea mule.
Wewe naona sasa unataka kutupasua kichwa. Kama umeshindwa rudisha hela kwa sababu sio sisi ambao tunakuwa tumeshindwa. Na wewe unaonekana wewe shule, wewe unaonekana kulikuwa hamna kitu wewe.
Ni wewe.
Kwa sababu mtu anaongea kitu kilichonyoka kinachoeleweka uelewi. Hebu mke wangu wewe ndio umempa hela, chukua hela. Turudishe hela.
Mama labda jaribu kumwelekeza.
Nijaribu nini? Umeambiwa chukua masofa kapakia kwenye gari, unasema nimueleweshe. Basi leta hela. Umeshindwa kupakia masofa, leta nini maana kuja na huo usafiri?
Sawa, ni usafiri, sijakataa, lakini kwa haina space ya kupakia haya masofa.
Wewe muone kama hamna.
Wewe shut up. Leta hela.
Samanini, labda
Tumekupa riziki.
Kuna kuendelea mimi sasa sitaki kwa sababu umeshindwa toka mwanzo, mimi sitaki tena masofa. Naomba hela yangu niondoke.
nielewe, lakini bosi wangu.
Wewe jamani, ueleweke nini? Riziki tumekupa, umeshindwa kuitumia.
Utafungwa.
Leta hela.
Basi
Wewe utaenda kuhangaishwa na manyampara wewe. Naona ndio nachokitafuta.
naombeni mnipe nafasi na mimi basi kidogo ya kuongea. Kwa haya masofa
Basi.
Leta hela.
bosi, nisikie, samahani.
Bosi wako nani?
Wewe ndugu yangu wewe, unataka wewe hela sisi iko wapi hiyo hela?
Leta hela.
Naona unataka kupigwa makofi wewe.
Afadhali. Afadhali.
Afadhali nini?
Nini?
Habari madevu.
Salama kabisa bosi.
Vipi, mbona unapigizana kelele na wateja?
Samahani bosi wangu bwana.
Leta hela, umeshindwa kazi.
Samahani. Bosi bwana, hawa ni wateja wamekuja leo ofisini hapa, walihitaji masofa na nimewatolea masofa nyingi.
Thamani ya nini?
Sasa hapa sosi ni kitu cha kupakilia, wananiambia nipakilie katika ile Mazda. Sasa na haiwezekani kwa sababu mule space ni ndogo. Sasa najaribu kuwaelekeza kwamba tuwakodie hata Keli, lakini naona tunashindwa kuelewana. Labda kuongea na wewe.
Wewe ndio umeshindwa kuelewa na sio sisi tumeshindwa kukuelewa wewe. Wewe umeshindwa kutuelewa sisi. Chukua masofa kapakie kwenye gari.
Hebu ngoja, nani? Umesikia wewe ndiye bosi?
Mimi ndo mwenye ofisi na hao ni vijana wangu.
Ah, okay. Sawa, sasa sikia. Huyu kijana tumeshindana biashara, kwa hiyo inabidi arudishe hela. Naomba mwambie anipe hela. Basi.
Sasa tatizo kubwa kabisa.
Tatizo sio nini wewe baba, umeambiwa masofa haya yameshindwa kuingia kwenye.
Naombeni hela.
Leta hela.
Au haiwezekanaje?
Haya yanapandaje kwenye gari lile?
Unaingia, umesikia? Unaingia lakini tulishashindana. Mimi sitaki biashara, nataka hela yangu. Nimekupa hela sijakupa. Naomba hela basi niondoke. Hela.
Hela hatuwezi kurudisha kwa sababu hilo sio kosa letu. Sisi tushawauzia, la kufanya nyinyi ndio mnatakiwa mchukue vifaa vyenu na mpakie muondoke navyo.
Na hapa risiti iko tayari kule.
Umesikia?
Ngoja tu niwaambie ukweli bwana. Mimi ni mtu wa sifa, umesikia? Napendaga kweli, alafu sijua ni kwa nini. Tulikuja kuwatania hapa mara moja.
Tu na nani?
Eh?
Na nani?
Na, sina wewe mke wangu.
Nilikwambia pale kabla hujaje huku ndani. Usifanye hivyo. Oh mimi, ah.
Acha basi umesikia?
Basi yaishe, yaishe. Wewe wape risiti yao.
Aliziki vipi leta bwana wewe, kamera sio yetu, leta wewe.
Risiti ya nini?